Simba wamecheza vizuri, wamecheza mpira vizuri, wamedominate mpira wao na mwisho wa siku imewapa matokeo.
Bwana Clatous Chota Chama ni kana kwamba ameenda kujibu maswali ya wengi ambao walikuwa wakimfananisha na Pacome. Kwa kweli unazungumziaje kiwango chake?
Mimi Chama namwangalia kwa jicho la mbali kidogo. Umeelewa vizuri, na unapomfananisha na Zouzoua Pacome. Ushasoma vizuri. Unamzungumzia mtu mmoja anayetegemewa kwenye timu moja. Alafu unamzungumzia mtu mwingine anayetegemea vipaji vya watu pia wengine. Ushasoma vizuri. Tunamzungumzia Chama ambaye akikosekana kwenye timu ya Simba kuna udhaifu mkubwa unauona. Ina maana Chama mmoja ana talent kubwa anayocheza dhidi ya watu ambao hawana talent. Ushasoma vizuri. Kwa hiyo unapomzungumzia Pacome, unamzungumzia Pacome mtu ambaye, umeelewa? Unamzungumzia Pacome mtu ambaye anacheza dhidi ya vipaji vingi. Unaona? Anacheza dhidi ya vipaji vingi. Ushasoma vizuri, anacheza dhidi ya vipaji vingi. Kwa kiufupi,
Shukrani sana, shukrani sana. Na mtazamaji
Unapomzungumzia Clatous Chota Chama kwenye mashindano kama haya ya kimataifa, sawa? Hakikisha kwamba ndani ya miaka 5 Simba imekuwa mabegani mwake kwenye mashindano ya kimataifa, hilo halipingwi. Angalia kwenye goli la Nkana tulishangilia kidogo tunazimia. Akaja akapiga goli la AS Vita tukashangilia kidogo tunakufa. Mwarabu amekufa hapa hapa kwa Mkapa tukiwa tumeingia kwenye mashindano kama underdog. Chama anatubeba mgongoni. Wewe leo unakuja kumfananisha mtu wa mechi moja na mtu mwenye miaka 5, hivi ni akili hiyo kweli?
Bwana, kuna watu walikuwa wanasema kana kwamba Jwaneng ndio itakuwa safari ya mwisho kwa Simba, lakini kisasi kimelipwa na zaidi ya kisasi.
Kingine ambacho Simba tulikuwa tumejisahau ni kwamba Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tunavyokuwa tunahitaji matokeo, hata ungemleta Mamelodi hapa.
Rudi hapo kakangu.
Hata ungemleta Mamelodi, akitaka jambo lake kwa Mkapa, hata ungemleta Mamelodi asingeweza kutoboa.
Simba akitaka jambo lake,
Hawa Jwaneng Galaxy, si ndio? Kuwapa pressure kubwa sana wana Simba, mnakosea. Hiki ni kifo na usingizi, ni watoto wadogo sana hawa kaka. Yaani tunawafundisha mpira tunavyotaka sisi.
Shukrani.
Ushafahamu?
Dada njoo tuzungumze, dada njoo tuzungumze.
Usizanie kila mtu anafananishwa na Chama ukaona wanakosea. Ni kutokana na uwezo mkubwa alioufanya Chama katika misimu yote tokea afike hapa. Huu uwanja wa Mkapa, jina la Chama limesimikwa. Sio kwamba limesimikwa kirahisi tu, ni zaidi ya misimu minne anafanya quality ya hali ya juu. Kwa msimu huu hapa, kwa uwezo mkubwa ambao unaonyeshwa na Simba, mabadiliko ambayo yanaonyeshwa na Simba, huu ni msimu wetu. Chupu chupu finali.
Chupu chupu.
Huu finali. Huu ni msimu wetu.
Chama asainishwe milele.
Kwamba
Apewe mkataba wa milele, afie Simba, aziekee Simba. Yaani Chama ni bablai, ni sayari nyingine aisee. Yaani kitu ni sayari nyingine limeshushwa kutoka huko, yani limeletwa hapa yani.
Chama ni
Chama ni dunia nyingine kabisa bablai. Yaani Chama ni haikatoki haikatai aisee. Chama apewe miaka 10 Simba.
Bwana shukrani.
Hiyo.
Na washangaa nao mzungumzia Pacome na Chama. Kwanza mahakama zimetangaza kumlinganisha Chama na Pacome ni kosa la jinai. Wakikusikia unawekwa ndani.
Rudia tena.
Sikia unawekwa ndani.
Rudia tena, rudia tena.
Eh?
Rudia tena.
Mahakama ikikusikia unamfananisha Chama na Pacome unawekwa ndani.
Kwa sababu gani?
Eh? Chama hana kiwango cha kumlinganisha na Pacome. Chama
Nani yupo juu? Nani yupo juu?
Sima mwamba wa bleach. Mwamba wa bleach. Mwamba Pacome Zozo.
Sita mtungi, sita sifuri, sita duara, sita sinia. Sita sinia. Hii ndio Simba.
Kuna watu walikuwa wanasema bwana Simba safari yao imeishia hapa.
Yaani usifanye masiara. Mnyama kitaka kuingia hatua ya makundi robo fainali. Acha hiyo habari. Yaani Simba baba lao. Na Simba ndo kioo cha Afrika. Umenielewa? Simba nimefurahi kweli, Yanga amepita, Simba tumepita, lakini we nani langu? Simba baba lao. Yaani sijai kukosea kumwandika Chama. Kila napomwandika Chama lazima afanye maajabu.
Kwa nini umemwandika Chama?
Nilimwandika Chama siku anacheza Oloya hapa. Chama akatupia hat-trick. Umenielewa eh? Tatu akaondoka na mpira. Na leo hii Chama alikuwa anaondoka na mpira. Chama na jezi yangu nimemwandika Chama. Ni mimi nimejiandika Mama Chama.
Wewe ni nani?
Ni Mama Chama. Kama unavyomuona Mama Boko, mimi hapa ni Mama Chama.
Kwa nini Mama Chama?
Yaani ninampenda Chama sijui.
Yaani ninampenda, naona kama mtoto wangu Hasani.
Shukrani sana mama.
Asante.